Ndugu wananchi, karibuni sana katika programu ambayo muhimu sana, ndugu zetu wa Zanzibar Women Recognition Award, ambapo ni taasisi ya kiraia imejitolea kuthamini michango ambayo inayotolewa na wanawake mbalimbali, kuanzia viongozi wetu mashuhuri, lakini watu mbalimbali, wanawake mashuhuri wamefanya mengi, lakini pia wamewatambua wanawake ambao wamejitolea katika mambo mbalimbali katika nchi yetu. Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba niwapongeze taasisi ya Zanzibar Women Recognition Award kwa kuja na wazo ambalo la kuwapa moyo na kuwatunukia hawa wanawake ambao wameacha legacy katika nchi yetu. Hili linafanyika kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar na wanatarajia kufanya tarehe 10 mwezi wa 12 katika ukumbi wa Golden Tulip Airport pale. Pale patakuwa na tunzo tofauti. Kutakuwa na tunzo ambazo 6 zitatolewa kwa, tunasema tunzo ya kwanza itakuwa tunzo za heshima kwa viongozi wanawake. Unajua nchi yetu hii imeongozwa na wanawake wengi na wamefanya vingi kabisa. Sitaki kupiga debe. Kuna wanawake wamekuwa paka viongozi wamechaguliwa, wamefanya kazi paka katika Umoja wa Mataifa ambao wapo. Sasa hawa wanawake mashuhuri ambao wametoa mchango wao katika jamii pia tutawatambua siku hiyo, watatambulika na watapewa tunzo. Kutakuwa na mashindano ya kwanza, tutakuwa na viongozi wanawake mashuhuri, lakini ya pili tutakuwa na viongozi wanawake mashuhuri ambao wametoa mchango katika jamii yetu ya Zanzibar hapa kwetu nyumbani. Lakini tunzo ya tatu itajumuisha sasa. Tunzo hii ya tatu itakuwa inawaniwa na makundi mbalimbali ya wanawake. Tutakuwa na tunzo kama 20 ambazo tunzo hii sasa itajumuisha kama sekta ya kibenki, afya, utamaduni, michezo na maeneo mbalimbali ambapo wanawake wamefanya vizuri sana. Hapa tutapata tunzo 20 wanawake bora katika sekta mbalimbali zikiwemo za kibenki na mambo mengine. Kwa maana hiyo mimi niwaombe tu Wazanzibari tujitokeze kwa wingi siku hiyo pale Golden Tulip, tukawaunge mkono ndugu zetu wa Zanzibar Women Recognition Award ambapo wanafanya jambo kubwa, na lazima tuzungumze ukweli. Unajua, unapomtambua mtu mchango wake unamjenga moyo na unamtia morali kuzidi kutoa mchango wake kwa jamii. Kwa kweli mimi niwapongeze taasisi hii ambayo kwa kuja na jambo kubwa hili, na sisi tunaunga mkono waendelee, na siku hiyo sisi tutahudhuria, Mungu akituweka hai na uzima, tukiwa majukumu yetu ya kikazi ambayo tunajua sisi wengine tunapangiwa tutakapokuwa hili, lakini nina hamu kuhudhuria kuona jinsi ya taasisi hii inavyotambua michango ya hawa kina mama ambao walijitolea katika kulijenga taifa letu katika kategori tofauti.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.